Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea siku ya jana tarehe 15 mwezi wa kwanza, ambapo klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ilikuwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuweza kuwakaribisha Wanankurukumbi Kagera Sugar, ambapo matokeo yaliweza kupatikana na Wanankurukumbi Kagera Sugar wakaweza kuibuka na ushindi mnono wa jumla ya mabao 3-0 dhidi ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huo. Mchezo ambao ulikuwa ni mzuri na wa kusisimua, lakini ulishuhudia kiungo wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Mohamed Issa Banka akiweza kutolewa nje kwa kadi nyekundu kutokana na mwamuzi kuweza kuchukua hatua hiyo baada ya rafu mbaya ambayo aliweza kuicheza. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mchezo ulimalizika kwa ushindi huo wa Wanankurukumbi mabao 3-0, ukipeleka kilio kunako kocha mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Lucky Mael, ambayo ilikuwa ndo mchezo wake wa kwanza kuiongoza klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kipigo hicho kutoka kwa Kagera Sugar kimemwamsha afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook aliweza kuposti mara baada ya mchezo huo kuweza kumalizika na kusema kwamba Mwenyezi Mungu huwa analipa hapa hapa duniani. Akaandika caption kidogo ambayo ilikuwa ikieleza ni jinsi gani ambavyo Manara alikuwa anaumia kihisia. Kwanza aliweza kueleza jinsi gani ambavyo mashabiki wengi wa Yanga waliibuka kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook na kuweza kumtukana sana na kumtukania hadi mzazi wake kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kufungwa na Mtibwa Sugar kunako fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo aliweza kuainisha kwamba amekuwa akiumia sana kwenye swala hilo la kutukaniwa wazazi wake kutokana na Simba kufungwa, lakini pia akasema yeye hakutaka kujibu lolote kati ya hayo, bali aliweza kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kurudisha matusi hayo yaje kuwa ni kitu ambacho kinaweza kuonekana, na akashukuru Mungu kwa Kagera Sugar kuweza kutimiza suala hilo kwa kuwafunga Dar es Salaam Young Africans mabao 3-0 kwenye mchezo wa jana. Kama tulivyoona mchezo ulikuwa so mzuri sana kwa upande wa Yanga, lakini kama Manara alivyoweza kusema, yeye ameshukuru Mungu kwa Yanga kupoteza kwa sababu kidogo imewakata ngebe wale mashabiki ambao walikuwa wanapiga kelele kipindi ambacho Simba imeweza kufungwa bao 1-0 na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo amesema Kagera Sugar wamekuja kulipiza kile ambacho mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakizodolewa na kuona timu yao ni mbovu na wamekuwa wakitukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kupoteza mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo umeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Manara ameweza kujiexpress kutokana na situations kama hizi, na kama tunavyojua klabu hizi zimekuwa zina changamoto hizo. Endapo Simba inafungwa, basi watu wengi wanamfuata Manara na kuweza kumtukana na kumzodoa kwa design hiyo, lakini hii inatokana kwa sababu yeye amekuwa na tambo. Kwa hiyo watu wengi huwa wanawish ama wanaishi kutokana na tambo za Manara. Endapo zikifanikiwa basi wanakaa kimya, ila zikifeli basi wanakuwa ni wa kwanza kuibuka na kwenda kumweza kumzodoa Haji Sunday Manara. Huo ndo mpira wetu wa hapa Bongo. Kwa hiyo inapotokea situations kama hizi inabidi kuvumiliana, japo inatakiwa tusipetuke mipaka ya kufika hatua ya kutukanana na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza kuharibu mambo mengine katika mpira wetu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo so far Haji Sunday Manara ndo comment yake hiyo kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, ambapo kama tulivyoweza kushuhudia hapo jana waliweza kuibuka Kagera Sugar na ushindi wa mabao 3-0, lakini so far mwalimu wa Yanga Lucky Mael inabidi aanze kukinoa kikosi chake vizuri kuelekea mchezo unaofuata ili kuhakikisha kwamba anaweza kurejesha ama kutafuta ile ushindi wake wa kwanza. Kama tunavyofahamu ndio ulikuwa mchezo wake wa kwanza na ni mchezo wa kwanza kwa mwaka huu kwenye ligi, mchezo wa pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo nafasi ipo ya mwalimu mpya kuweza kujipanga na kuhakikisha kwamba anaweza kupata ushindi kwenye michezo yake inayokuja na kutafuta lile lengo ambalo alimemfanya aweze kuletwa kunako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tukiachana na stories za ligi kuu soka Tanzania bara, winga wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Shiza Ramadhani Kichuya jana usiku aliweza kutangazwa kurejea katika klabu hiyo akitokea pale nchini Misri kunako klabu ya soka ya ENPPI, na akaweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa mara nyingine tena akitokea pale nchini Misri. Kama tunavyofahamu, Shiza Ramadhani Kichuya aliondoka ama aliuzwa hapa nchini Tanzania na klabu ya soka ya Simba misimu miwili iliyopita Na kuweza kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kucheza soka la kulipwa kule, lakini maisha yake kule yalikuwa changamoto kidogo baada ya kutolewa kwa mkopo akitokea klabu ya pale nchini Misri Alexandria na kuelekea kule ENPPI ambapo ndipo alikuwa akifanya michezo yake ama akishiriki karia yake kunako ligi daraja la pili kule nchini Misri, lakini maisha bado yakaendelea kuwa changamoto na akatafuta nafasi ya kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, na ilikuwa inasemekana Shiza Kichuya ameingia makubaliano na Dar es Salaam Young Africans na ndio walimtumia tiketi, lakini taarifa hizo zinathibitika sasa kuwa za uongo mara baada ya Shiza Ramadhani Kichuya kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia tena klabu yake ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo dirisha la usajili limefungwa kwa staili hiyo, Simba Sports Club ikiweza kusajili wachezaji wawili ambao ni Luis Jose Miquissone pamoja na Shiza Ramadhan Kichuya. Kwa hiyo tunatizama tuendelee kuona kwenye dirisha kubwa labda Simba watafanya nini tena, lakini kama tulivyoona Yanga wao wamesajili zaidi ya wachezaji wachache. Tutakuletea makala ya dirisha dogo la usajili mida ya baadaye baadaye. Kwa hiyo tunatizama sasa nafasi ya Shiza Ramadhani Kichuya ambayo inaonekana kuwa ni changamoto sana kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama kwa usajili wa Shiza Kichuya unaongeza malefti futa wanaocheza eneo lake ama eneo lingine kama hilo kuwa watatu, ambaye ni yeye Francis Kahata Nyambura pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini pia kuna mawinga wengine kama kina Ibrahim Ajib, kuna watu wengine ambao wanaweza kucheza nafasi za mawinga wakitokea kushoto ama kulia kama Clatous Chama ama akacheza namba 10. Kwa hiyo kidogo inaonekana kuna changamoto kwenye kurejea kwake kikosini, na mashabiki wengi wa Simba pia walikuwa hawaoni nafasi ya Shiza Ramadhani Kichuya. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakicomment vitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kurejea kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Wengine wakisema ni sawa, wengine wakiona Shiza Ramadhani Kichuya kama nafasi yake ndani ya Simba imepungua ama imeisha kabisa. Hebu nipe mawazo yako wewe, unaonaje urejeo wa Shiza Ramadhani Kichuya ndani ya kikosi cha Simba? Unahisi ataleta msaada ama mabadiliko yoyote ndani ya kikosi?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.